Twaingia Yerusalemu mpya, twaingia, twaingia, twaingia.
Baba, katika jina la Yesu, jinsi ambavyo umeendelea kusimama hivyo, tuombe kidogo. Baba, in the name of Jesus Christ, we thank you this morning in the mighty name of the Lord. There is no way you can gather your people in vain. That is what you say in your word. And we come before you, Lord, this morning in the name of Jesus to exalt your name because you are highly lifted. Father, as we share your word this morning, my Father, I pray for the open heavens in the name of Jesus. No evil shall prevail against this meeting from now until we finish in the name of Jesus. We command the heavens to open up for us in the name of Jesus Christ. We render powerless every power in the mighty name of the Lord Jehovah. Be exalted on high because you are our Lord. Come today and do all that no man can do. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Nampenda Bwana, nimeokoka jinsi ambavyo nilisema mwanzo, na tutakuwa hapa all through siku nzima, na najua Bwana anaenda kunena na sisi. Amen.
Amen.
Na kuna kitu ambacho ningependa ama kitu ambacho hufanyika wakati Bwana hunena, na jinsi Bwana hunena namba moja ni kupitia kwa watu. That is one way God speaks. Number two way ambayo Mungu huzungumza ni kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hutumia vinywa vya watu. Na kuna namna ambayo Mungu hunena pia kwa ndoto. Kuna namna Mungu hunena kupitia kwa maono. Kuna namna nyingi Mungu hunena. Hata wengine husema ya kwamba Mungu ananena through conviction of the heart. That is another way God speaks. Na wakati Mungu hunena, ana kusudi la watu kusikia na ili waweze kufanya jambo fulani kwa wakati huo. Na ndio maana wakati mwingi kwa Biblia inasema ya kwamba write. The word of the Lord went to the church of unapata kitabu neno la Bwana lilikuwa linaenda kwa kanisa fulani wa Efeso, andika. So wakati Mungu ananena ni vizuri kukuwa na kitabu na kalamu ili uweze kuandika. Kwa hivyo nataka kuona mahali pa kuandika kitu cha kwanza. Amen. Inua kitabu chako juu na kalamu yako. Na ni vizuri kukuwa na Biblia. Amen. Mimi hubeba Biblia mahali popote. Hata hii sikuwa na mfuko wa kubeba. Nimetembea nayo penye tulikuwa mpaka hapa. Na hata jana nilikuwa nasoma kwa gari because I know what I carry. Si kitu kibaya. Amen. Ya, si vizuri kuogopa. Wewe ni kijana. Na Biblia inasema ya kwamba ninawaandikia nyinyi vijana kwa sababu mumeushinda ulimwengu. Kwa hivyo vijana, kitu cha kwanza ni kuwa tumeshinda, na kitu kile ambacho tumeshinda ni ulimwengu. Amen. Na kwa hivyo hatufai kuogopa wakati tunabeba Biblia, tunapewa kitabu, watu wanajua ya kwamba tunaenda kwa nyumba ya Mungu. Maana hapa ndipo kuna mwangaza. Dunia inaweza kutuona tofauti, lakini tunajua ya kwamba sisi ndio ambao tumebeba mwangaza. Amen.
Amen.
For that word, I want to introduce what God has done for my life. Niliokoka the year 2014 nikiwa high school. We were in a convention. Convention ni wakati ambapo tulikutana kama camp, na Bwana akazungumza so mightily that singeweza kuacha kuokoka jioni hiyo. Unajua kuna wakati mwingine Mungu anaongea mpaka unashindwa ni mimi anazungumza kunihusu. So when we were there, God really used that man of God. Na alipotumika, I felt that if I don't receive Jesus usiku wa leo, then I don't see about my life. Na hakika jioni hiyo, it was at night, wakati wa saa 2 za usiku, the revival time, I gave my life to Jesus. Tupigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
That is something to show that a young man, a young sister can give her life To Jesus. Amen. Na kisha nilipoenda Nairobi, it was 2017 mwanzo mwanzo, I met young people, a group of young people walikuwa wanahubiri so powerfully in the street. Na unajua huko kwetu hatujazoea vitu kama hii ati uone vijana wakihubiri na ni mahali open, kwa sababu sisi tulijua ya kwamba hata kama umeokoka ni vizuri unanyamazia ili watu wasijue, kwa sababu wakijua kuna namna ambavyo watakucheka, kuna namna watakuona, wengine watakuwa isolate waseme ya kwamba huyu ameokoka, achana na yeye. But what I saw in them ilinimotivate mpaka nikakaa kuangalia kwanza, is it true? Na nilikaa kwa mbali sana kwa sababu sikutaka kukaribia kwa sababu ya woga. Na jioni hiyo tukaenda revival, nimeokoka lakini niko mbali sana. Nilikuwa naona vile wanafanya vitu, nikaona wanaomba, wanaimba, wanaabudu, wamejiachilia kwa Mungu bila kuogopa. Sasa hiyo kitu ikanitia changamoto ndani yangu. So that evening wakati nilienda kwa nyumba, I was like, I saw young people ambao wanafanya kitu ambacho hakifanywi na vijana wengi. Na kitu hicho kilinifurahisha na nikasema ya kwamba kama vijana wanaweza kufanya hivi, ya kwamba basi na mimi ninaweza kufanya jinsi hiyo. I approached one of them. Nikamuuliza, mlianzaje hii? Akanielezea, akaniambia tulijazwa, tulipookoka tulikuwa waoga. Hakujua kumbe ananielezea kienye niko nayo. So ile woga akanielezea kwamba woga tulikuwanga nayo, na tulipojazwa Roho Mtakatifu tukakuwa crazy. Nikamuuliza, crazy as in unamaanisha nini? Aliniambia ya kwamba tulipojazwa Roho Mtakatifu there is something that happened from within. Ile woga tulikuwanga nayo iliondoka completely, na tukaanza kuhubiria watu bila kuogopa kitu chochote, na ile udini ama ile ukawaida watu na Mungu uliondoka jinsi ambavyo tulimpokea Bwana. Na nikashukuru Mungu kwa sababu niliposikia hivyo nilitamani kujua zaidi. So akaniambia the meeting tumekuwa nayo all through, wewe umekuja in the last minute, ilikuwa Saturday jioni. So Sunday wakamaliza meeting, ilikuwa mission, alafu wakaondoka. So you had to go to another mission, na mimi nikakuwa hapo. So another mission ilikuwa inafanyika mahali panaitwa Juja, ukielekea side ya Thika. So I was there from the very beginning. Tumefika huko Jumatatu jioni, tukaomba, nikaona vile wanaomba, mimi ninaomba Kikisii, lugha ya kwetu, na ninachoka baada ya dakika 2. Nimechoka mpaka ninaangalia watu wengine ninasema, "Hai Mungu we. Unaweza kuomba na uchoke, sijawahi kujua." Na wanaomba more than 1 hour na hawachoki vigorously because they are young. So nikatamani kujua ni nini. Kesho yake asubuhi tukaamka morning devotion. Maana tulilala a bit late, na mimi nazoea ya kwamba tukilala a bit late, kesho yake unastahili kuamka kitu saa 3, saa 4 hivi. Wao nilipata wanaamka saa 11 na nikaamshwa saa 11. Nikajiuliza ninaweza kulala for 4 hours peke yake, na nimezoea 8 mpaka wakati mwingine 10. Wengine wenu ninajua mnaenda mpaka 12. Unalala siku mzima nusu. So nikapata ya kwamba wanaomba. Then wakati tulikuwa tunamalizia maombi, because mimi nilikuwa wa kuangalia kutoka mbali alafu nijue vile vitu inafanywa. When we were concluding the prayer, kumbe wanajiita pamoja and then wanashikana mikono. I was also there in their midst, tukashikana mikono hapo. When we were praying, nikiwa nimefunga macho, nilisikia ni kama nimeinuliwa juu kiroho, ninasikia roho yangu inainuliwa juu, sikuelewa nini inaendelea. Then I didn't know what happened until 1 hour 30 minutes, ndipo nilipokuja kuamshwa kutoka chini. Nilikuwa nimelala chini mimi, nikashindwa ni nini ili happen na mimi. Na nilipoamka kutoka hapo, I was speaking in other tongues.
Amen.
Watu wamesema amen.
Amen.
Amen. Sema amen yenye kuna sauti. Amen. I was speaking in other tongues and then I felt so good because maombi ikakuwa so sweet.
Amen.
Na nilipojazwa niliweza kuomba that meeting From Tuesday mpaka Sunday. Unajua ukijazwa roho the first day hujawahi kuongea tongues, unasikia ni kama ukiacha zitaacha. Ni kama ataondoka. So I was afraid nikiacha kuomba Roho wa Mungu ataondoka. So we were going to door to door tukihubiria watu, ninasonga nyuma kidogo, ninaongea tongues. Nasikia kama ile kitu imeondoka ama bado iko. Na nashukuru Mungu niliongea tongues on Tuesday, Wednesday was speaking in tongues tukienda crusade. Wengine wakiwa huko mbele wana spectate mhubiri wakimpatia psych. I was behind nikiongea in other tongues. Yet did I know, little did I know that I was speaking mysteries of heaven. Na niliomba all through to Wednesday, Thursday I was also speaking in tongues. Najaribu kunyamaza alafu nasikia nikinyamaza zinaweza kuacha. Nikiamka kesho yake ninaongea tongues. So I was speaking in tongues. Then on Friday mimi sikuhubiri mahali popote because sijawahi kuhubiri. For real sikuwa nimehubiri mahali. Na sikuwa napata ufunuo wa mahubiri. Ukisoma Bible unaenda vile iko, unasoma chapter after chapter, you don't get the revelation of the word. But I began to read the same Bible, the same scripture, na nikakuja kugundua ya kwamba there is a revelation ambayo Mungu anapeana wakati mtu anajazwa na Roho Mtakatifu about the word. Hiyo nilikuja kugundua baada yake nikisoma kuhusu even John 3:16, for God so loved the world that he gave. Nikakuja kugundua kumbe kuna kutoa. Na wewe unajuanga tu it is just for he gave his only beloved son that whoever believes in him. Nikajua Mungu anazungumza kuhusu evangelism, kwenda nje na kuhubiri the same word to other people. That one I got after being filled of the Holy Spirit. Now on Sunday we was also there. So mission ikaisha on Sunday evening. We came back, kila mtu akaenda kwao. And then it was 2018. I remember so well, sasa nimejazwa roho, nikakuwa a very serious prayer warrior. Nilikuwa ninaamka usiku ninaomba, kabla nilale ninaomba. I remember I was sleeping wakati mdogo sana. Na I spent most of my time in prayer. We were in 2018, sasa mwaka mmoja later. I'm sharing my life experience with you, alafu nita introduce the word. We still have time. So in 2018 tulikuwa mahali inaitwa Githurai. Then we were having a meeting there. Kuna mzungu alikuja kumentor young people kama sisi hivi. So akazungumza na sisi. Then one night, one evening tumemaliza revival, so tulikuwa tunaelekea mahali ambapo tulifaa kupumzika. So all through we were about six of us, if not five. So tulikuwa tunaimba nyimbo za tenzi. We were singing the hymn songs. Na tulipokuwa tukielekea huko, I felt so deep in my spirit, God is speaking to me. Pray even if it is 30 minutes. So tulipofika mahali pa kulala, mimi niliingia one of the corners. Then I prayed there. Nikaomba, alafu nikaingia, nikapata wengine hata washalala. Tukalala hapo. Then that very night, God appeared to me in a vision, in a dream, I mean. Then he was speaking, alinionyesha mtu amesimama na kwenye madhabahu anajaribu kuniita. Nikajaribu kuangalia picha, then nikagundua it was one of the pastors ambaye alihubiri tukiwa in another conference, ilikuwa hapa Thessalia, side ya Muhoroni. Then God was speaking to me, go to him, he will tell you what you are supposed to do. So the following day, mimi nilitoka Nairobi, I came all through to Narok. So I met that man of God, nikamuuliza, okay, tuliongea vitu mingi mingi, nikamuuliza about ministry. He told me, continue with the ministry and also with your studies. Because mimi nilijua ya kwamba ukiwa na wito wa Mungu, unafaa hata kuacha kila kitu, unafuata Mungu. Amen. Yeah, hivyo ndio nilijua. So he told me, continue with the ministry and hold on with your studies. So I went back in 2019, was there, but that week after meeting the same man of God, I was praying in my house. Ilikuwa wakati wa jioni, then I felt a deep conviction within me. Take The other seat, because I was having viti kwa nyumba, alafu God was speaking to me, take the other seat, uweke kutoka hapo mbele. Something is going to happen this very night. I didn't know what God was going to do. So I took the chair, nikaweka mbele yangu, nikasema, God, your presence, let it come here in this chair. And let me feel indeed you are here today. Na ukae hapa. Umeita Mungu hivyo? Huh? Ama tunamwambia Bwana kuja, hallelujah. So I told God, come here today. I want to feel you, if not seeing you. So God came. Mimi sikujielewa. I was in tears for one good hour. I felt the touch of God in my heart. Ile uguzo wa moyo. It was deeper in me. Nikajipata I was in the floor crying to God. Then after that one good hour, ilikuwa wakati kama saa 5 za usiku, God spoke to me and then he told me, I have given you an anointing. Nimekupatia upako. You will speak the word of the Lord to your generation.
Amen.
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 God told me, you will speak the word of the Lord to your generation. And I was like, where will I speak the word of the Lord? Where will I? Sijawahi kuhubiri. Then we went to another meeting. Mi sikujua anointing ni nini. Unajua tunaambiwa anointing and then I was like, anointing ni nini? Upako ni nini? So I was trying to investigate anointing. Nikakuja kugundua ni neema ya Mungu ya kufanya kitu. Hiyo ni anointing. So we went to another conference ambayo ilifanyika, that was a mission, ilifanyika Rongai. And the very first time, I think it was after 1 month with that encounter, nikaambiwa wewe ndio utahubiri crusade. Na mimi sijawahi kuhubiri crusade. Nikashangaa sana. Ile kwanza watu wanahubiri very vigorously na mwingine anainterpret. Unaongea na anainterpret. Na unahubiri 1 hour. And I was asking myself, nitatoa wapi maneno? And nilikuwa najiuliza maswali mengine. Ukifika huko kwa madhabahu, uanguke chini, uzirai, itakuwa aje? Ama ufike kwa madhabahu, maneno ikose, ile scripture ulikuwa unasoma ipotee. So nilikuwa najaribu kuimagine very many things. Nikaomba and then I went there to the altar. Na ilikuwa ni madhabahu kubwa na ni mkutano mkubwa, na mimi sijawahi kuhubiria watu wengi. So nikasimama mbele ya madhabahu nikasema Bwana asifiwe, hallelujah. Then all of a sudden nikasikia ni kama mbingu zimefunguka. Nikafungua maandiko hata yenye sikuwa nime prepare. Nilikuwa nime prepare kusoma Exodus chapter number 14. Na sasa nikafungua maandiko mengine. Then I was preaching about Jesus Christ. Nilihubiri 1 hour 30 minutes. Amen. Nikakuja kurealize ya kwamba it was not me. There is something in you that is speaking the word of the Lord.
Amen.
That was God in me. The anointing ya Mungu ilikuwa ina flow. Sasa ikafika wakati wa kumaliza. Mimi sijui inamalizwanga aje. Sasa nikasema tufunge macho yetu, tuinue mikono yetu juu. Tukafunga macho na nikaongoza worship. Wengine wakakuja waka back up. Sasa ni alafu crusade sasa kitu ya funny ni ile una shout na unajua Rongai watu wako busy all through. Nairobi people they don't listen to the word. So nikasema unataka kuokoka hapa na unafaa kuokoka leo. Kuja hapa umpokee Yesu. Na hauoni mtu mwenye anaweza kuja. Hiyo ndio ile unaita kujaribu imani yako. Na inaweza kukuangusha ama inaweza kukuokoa, kwa sababu mtu anaweza kukosa kukuja. Alafu unasema haleluya, tunashukuru Mungu, amen. Alafu inaisha. Mimi nilifunga macho, baada ya kuwafungua nilipata watu wamesimama mbele ya madhabahu. Sijui walitoka wapi. Walevi wako hapa, watu wa sampli wanataka kuokoka. Sasa nilikuwa najiuliza, Mungu, watu wametoka wapi? Alafu kitu kingine nilikuwa najiuliza, sasa nitawekelea mikono ama nitafanya nini? What is the next step? Then I felt in me, waambie wainue mikono, I will touch them. Mimi nikamwambia inua mikono, Mungu atawagusa. And that is exactly what happened. I saw tears of men.
Rolling down their cheeks mbele ya madhabahu. Nikaona Mungu amewaguza na wakaokoka. I came to realize that he who is in us, young people, is greater than anyone in the world. Amen.
Amen.
Now, since that time, I've been preaching all along without fear, without anything, because I know Jesus is with me. Na kwa hivyo ninapozungumza kuhusu huduma ya Mungu, ni kitu ambacho siwezi, I cannot hesitate or fear to speak about, because I know it is the life of God that God has given us for free. Amen.
Amen.
Then this year God was speaking to me in my spirit. Wakati umejazwa Roho, Mungu hukunenea kiurahisi. Maana njia moja ambayo Mungu hunena ni Roho Mtakatifu. So ukiwa na Roho Mtakatifu hapa ukitembea, Mungu anakunenea. So I was hearing men of God na watu wengine wakiomba sana kuhusu revival. Na hii ndio revival ambayo ita take place all over na kuwe na uwepo mwingi, a great sweep duniani na watu waokoke sana, alafu kabla ya siku ya mwisho ya Bwana. So I was asking God, how will this thing happen? Then God was speaking to me, akaniambia Mungu anaenda kuinua jeshi, a great army. Can you tell your neighbor, an army?
An army.
That God was going to raise an army. And I was asking myself, what do you mean by an army? Then God spoke to me, vijana ndio Mungu anaenda kuachilia a mantle, ile kitu ambayo watu wamekuwa wakitamani kwa muda, na kisha kutakuwa na great power in the cities na kila kwingine, na revival ita take place mightily in the latter times. And we are here as young people.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So I am very sure that God is preparing a people. Mungu anainua watu, anaandaa watu ili hiyo siku ikifika utukufu wa Bwana utatumika na vijana. And that is why this evening sitaki kuzungumza kitu kingine, because I was asking the Holy Spirit, ni share nini kukuhusu? Ni share nini kuhusu neno lako to young people. And for the first session, for the few minutes, I want to share about the Holy Spirit. Then another time, alafu jioni tutaomba hapa powerfully na Roho wa Bwana atajaa ndani yenu. Amen.
Amen.
So that is what I want to speak about, the Holy Spirit. So kama unaandika, you can write there, the Holy Spirit. We bless you, Holy Spirit. We thank you. Wakati tunazungumza kuhusu Roho, so ukiangalia my walk imekuwa inaongozwa na Roho wa Bwana. Na zamani tulikuwa tunadhania ya kwamba Roho Mtakatifu anajaza watu specific. Ama hata ukiangalia in the Old Testament, Roho wa Mungu alikuwa anashuka juu ya watu, wanafanya kitu fulani alafu anaondoka. Roho wa Mungu anashuka juu ya mtu huyo, mtu huyo huyo anaongea na watu, akimaliza kuongea Roho anaondoka. Hivyo ndio Roho alikuwa anafanya. Ukiangalia for example, let us open the book of is it First Kings? Tutaipata First Kings, tuende pale. We bless you Jesus. Natumai mnaandika. Amen. Ya tuandike. Oh yes. First Kings chapter 19. Is it chapter 19? There is a scripture I'm looking for na sitaki kuiacha. No, it is chapter 18. Verse number 46. Biblia inasema, and the hand of the Lord was on Elijah, and he girded up his loins, and ran before Ahab to the entrance of Jezreel. Biblia inasema mkono wa Bwana ukashuka juu ya Elijah. Na uliposhuka juu ya Elijah, akaweka nguo zake tayari.
Na kumbuka Elijah alikuwa ameita manabii wa uongo, akawaambia ya kwamba jidhihirisheni ni nani Mungu wa kweli. Na waliposhindwa kudhihirisha Mungu wao ambaye alikuwa ni Baal, Elijah akasimama akaita moto kutoka mbinguni, and within no time fire was there in the altar. Mnakumbuka hiyo story? Yes. So alafu akasema ya kwamba mvua inaenda kunyesha, na kulikuwa na jua kali sana wakati huo, na hakukuwa na dalili ya juu ya mvua kunyesha. So he was speaking ya kwamba Mungu anaenda kuleta mvua, lakini dalili hakuna. So alikuwa anaenda kwa nyumba, anaomba, anatuma mtu anamwambia enda uangalie mawingu kama kuna dalili ya mvua. Na Biblia inasema alipokuwa anatoka nje, anasema ya kwamba hakuna dalili. Akamwambia enda tena, akapiga magoti akaomba mpaka mara ya saba, kukaonekana na wingu kidogo kama mkono wa mtu ama ngumi ya mwanadamu. Akamwambia that sign is just enough, mvua inaenda kunyesha. Akamwambia nenda uambie Ahab the king atangulie Jibril, kwa sababu mvua inataka kuanguka hapa si ya kawaida. So Elijah akachukua farasi zake. Farasi mnajua speed inakimbia, inaenda mbio. So akaanza kuelekea Jibril mahali. Na kisha Elijah pia Biblia inasema ya kwamba hakuwa na hizi farasi, angekimbia hata aende pale, na dalili ya mvua ndio hiyo. Kisha Biblia inasema mkono wa Bwana ukashuka juu ya Elijah, na Elijah akakimbia mbio ambayo iliweza kushinda zile farasi za Ahab, na akatangulia. Kwa hiyo miguu yako kama hiyo, alikimbia nayo na akatangulia farasi. Mkono wa Bwana in the Old Testament inamaanisha ni Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu alipokuwa anashuka juu ya mtu, mtu anafanya kitu alafu anaondoka. Mtu ana Roho wa Bwana anashuka kama mkono wa Bwana, huyo mtu anatoa unabii, alafu akimaliza kutoa unabii Roho anaondoka. So that is how the Holy Spirit was there in the Old Testament. So the Holy Spirit used to come in a specific time. Anakuja ananenea nabii, akimaliza kuongea anaondoka. That was the Holy Spirit, the hand of God, the Holy Spirit. So alipokuwa akifanya hivyo, then it came the time of Jesus. Ikafika wakati wa Yesu, na Yesu akasema ya kwamba Roho Mtakatifu, ama nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu akishuka juu yenu, kitu cha kwanza atafanya, Biblia inasema he will be your helper. Praise the name of Jesus. Ya kwamba atakuwa msaidizi. Na ikafika wakati siku ya Pentecoste, in the book of Acts chapter 2, I'm just quoting it, maana I have several scriptures zinazungumza about Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akashuka na sasa akawajaza. Kuwajaza inamaanisha sasa Roho hakurudi tena, alikaa ndani ya watu. Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So the Holy Spirit came upon them. They were filled with the Holy Spirit. Na Roho wa Bwana akajaa ndani yao. Alipojaa ndani yao, wakaanza kuongea in other tongues. Na hivyo watu wakashangaa, kwa sababu it was the first time watu kusikia tongues. Kwa hivyo inawezekana ya kwamba watu wanaweza kukaa mahali fulani na wasiweze kujua that speaking in tongues is of the Holy Spirit, ama hawajawahi kusikia. Si ajabu, iko in our time. So the Holy Spirit came upon them. They began to babble in tongues. They were speaking in tongues. They became prayerful. Wakaanza kuomba. Kanisa likajazwa Roho, mkono wa Bwana ukatembea. Na kisha ukisoma Acts ukielekea chini, even verse 40 inasema miujiza ya Bwana ikaongezeka katika kanisa la Bwana. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akijaa ndani ya watu, kuna kitu anafanya, anabadilisha, ana transform. That is the right word. The Holy Spirit begins to transform people. He begins to renew them afresh. He begins to mold them afresh. Akaanza kufanya uumbaji mpya.
Ya watu. Na mtu asipojazwa na Roho Mtakatifu ni hatari, kwa sababu hawezi kuwa na msaidizi. Number one. Kitu kingine ambacho anaweza kukosa, Biblia inasema ya kwamba I will not leave you like orphans, but I shall give you the Holy Spirit. So mtu akikosa Roho Mtakatifu in the spirit world, ama katika ulimwengu wa kiroho, he is like an orphan because he does not have the helper. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the Holy Spirit ni mtu ambaye akikuja kwako anaanza kukutengeneza upya. I remember when I preached the first time before my people, watu wa ukoo wetu. Na wakati huo, okay, ni wakati mwingine ninahubiri na wakati mwingine ninafundisha. Kama sasa I am just teaching you. Tukitoka huko nje kuhubiri, you cannot know whether it was me. So I was preaching, I was not even teaching that time. Then my people were there, my relatives, my uncles walikuwa hapo. Na unajua kwetu kuna ile misingi tuliwekwa nayo azini. Unafaa kama wewe ni umeokoka, unaokoka kidogo. Usiokoke sana. Na kama hakuna mhubiri ambaye amewahi kutoka kwenu, if there is no man of God who has ever preached or done the same before, there is something inakuwa ni opposition kwako. Inakuwa ni opposition kwako kidogo. You become opposed. So I faced the same. But that time, they were looking at me in a different angle. Walishangaa, wakastuka na wakashindwa. So Roho wa Bwana anaanza kutransform mtu anapoingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So in the New Testament we see the Holy Spirit coming upon them. Na alipojaza maisha yao, Biblia inasema ya kwamba wakatawanyika, wakaenda all over preaching the word of the Lord. Wakaanza kuhubiri mahali. Tunaona Paulo anaenda kila mahali anahubiri neno la Mungu. Petro walihubiri bila kuogopa. Yohana wakahubiri without fear. So they began to go all over preaching the word of the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
To open our Bibles. That was just introduction. Verse number 1, that is what we are going to read. John chapter 3, verse number 1. Thank you, Lord. There was a man of the Pharisee named Nicodemus, a ruler of the Jews. The same came to Jesus by night and said unto him, Rabbi, we know that you are a teacher come from God, and no man can do these miracles that you have done except God be with him. Kisha Biblia inasema, verse number 3, Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto you, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said unto him, How can a man be born when he is old? Can he enter the second time into his mother's womb and be born? Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Tutaenda bit by bit. Nicodemus alikuwa ni mtu ambaye amesoma. Na ukiwa mfarisayo kuna vitu ambavyo ungefanya lazima without option. Kwa mfano, lazima ungeshika the law, ile sheria ambayo ilikuwa inatumika, lazima ungeishika vizuri. Kwa hivyo this was ambaye alikuwa ni mfarisayo na ameshika their doctrine, ameishika vizuri. And then akaona miujiza Yesu anafanya, na unajua Wafarisayo walikuwa wamesimama kinyume na Yesu. They did not want to know about the Jesus ambaye amekuja na message ambayo ni ya neema. So wakawa, kwa sababu walikuwa wanatazama sana kitu kama Sabato, wanasema siku ya Sabato hakuna hata kuosha miguu.
Unaenda kanisani vile uko, hakuna kuwasha moto na vitu vingine vingi ambazo walikuwa wanafuata. Hakuna kufanya miujiza siku ya Jumapili. Na Yesu ndio huyo amekuja, anafanya miujiza, anaponya wagonjwa siku ya Sabato, mpaka wakashindwa huyu ni mtu yupi. Kwa hivyo wakasimama kinyume na Yesu, wakapinga his ministry. Then the Bible says this man Nicodemus akawa ni kama anatazama Yesu so keenly that huyu mtu hata kama tunampinga, what is in him? There is something in him that us the Pharisees we don't have. Yes, we have the law. Yes, we know things. But there is something that this man carries that we don't have. Bwana Yesu asifiwe. So akawa ni kwamba ameogopa. Akawa ni kama hakuwezi kukuja kwa Yesu mchana, maana Wafarisayo wengine wangemuona wamuulize, ulienda kwa yule mtu mwenye tumekataa na mwenye tunapinga na mwenye vitu zake zinaenda contrary na sisi? So akawa lazima angekuja kwa Yesu usiku, na akakuja wakati wa usiku. Akakuja kwa Yesu akamuuliza, ninajua unafanya hizi vitu, lakini mtu anawezaje kuokoka? Yesu akamwambia, usipozaliwa tena hautaurithi ufalme wa mbinguni. Hivyo ndio Yesu alimjibu. Na kisha akaendelea kwa kujibu kusema, unless you are born of the Spirit and of water, you cannot enter the kingdom of God. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo Yesu akazungumzia kuzaliwa tena in two perspectives. Ya kwanza ni ya maji, jinsi ambavyo huwa tunabatizwa. The baptism ambayo tu Biblia inazungumzia ni ile mtu anaingizwa ndani ya maji na kisha anatoka mzima. That one is the baptism. By the way, it is a Greek word inamaanisha to immerse. To immerse inamaanisha ni kuzika kabisa na kisha mtu anatoweka. So when we talk about the same ama baptism, that is the baptism Biblia inasema. Hii ya kunawa uso achana nayo. Hii unaoshwa miguu ati umebatizwa, that is just what religion teaches. So, and then he spoke about that baptism, and then he said also of the Spirit. Kubati, ama kuzaliwa tena katika Roho. And that is what I'm sharing about the baptism of the Holy Spirit. Na akasema mtu asipozaliwa katika maji na katika Roho hawezi kufanya nini? Kurithi ufalme wa Mungu. So it is a requirement for a Christian, wakati mtu ameokoka aweze kubatizwa ndani ya Roho. Kubatizwa ni tofauti na kujazwa. Wakati mtu anajazwa anaweza kukosa kuongea in other tongues. But when somebody is being baptized, inamaanisha umezamishwa in the Holy Spirit na kisha utoweke, you become a new thing. Amen. You become a new thing. So Jesus is speaking to Nicodemus, and then he's telling him, you need to be baptized in the Holy Spirit. Na kisha baadaye Nicodemus akamuuliza. Okay, Nicodemus hakuwa ameelewa of the same, na Yesu akamwelezea about it. Na inamaanisha nini? Mtu anaweza kukosa kujazwa na Roho akiwa anaogopa. Kama Nicodemus alikuwa ameogopa. So you can fail to receive the Holy Spirit because of fear. But I want to assure you, the only time you take a step, hiyo step umeichukua, hiyo ndiyo kuinua imani. The moment you raise your faith in doing so, that is the moment God takes it very serious. Alafu anakujaza na Roho Mtakatifu. Unaanza kuongea in other tongues without fear. The Bible inasema walihubiri. If you read Acts chapter 4, you can write down. Acts chapter 4 verse 29 and 30. Biblia inasema walihubiri neno la Mungu bila kuogopa, without fear. So they preached the word of the Lord without fear. So I want to believe that if you receive the Holy Spirit, kuna kitu ambacho utafanya kisicho cha kawaida. Nataka uangalie picha kama hii. Unapata ya kwamba kuna mhubiri ama kuna mwimbaji A.
Na kuna mwimbaji B. Wanaimba wakitumia the same keyboard. Vyombo of course ni the same. Another studio the same, they sing. Then mtu mmoja ana nyimbo zake they spread all over. Mwingine zinasikika tu hapo within the compound. Bwana asifiwe. So the Holy Spirit, when he comes upon you, he begins to make a new thing in you. Kuna ile upako anaachilia kwako ambayo inatengeneza utofauti. There is that good thing ambayo uko nayo ambayo inaweza tu kukuwa activated na Roho wa Bwana. Kuna ile uimbaji uko nayo, but it can be activated when you receive the Holy Ghost. That ministration, it can only be activated when you receive the Holy Spirit. Amen.
Amen.
I want to believe in the name of Jesus. Baada ya hii tu, I'm just doing the introduction of it. Na tukipata muda I will teach some other things. But I want to stress on this, that there is a good thing if you are being filled of the Holy Spirit. You will become an overcomer. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Now I have very many testimonies. I want to share them now. Then tutaendeleza that topic until one. There is a time we were going to a mission. Tulikuwa tunaenda side ya we speak.
Amen.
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 So I believe when the Holy Spirit comes on you, he begins to make a new thing from within you. Praise the name of Jesus.
Amen.
That is just one of the things ambazo Roho Mtakatifu anaweza kufanya, because katika ulimwengu wa kiroho watu wanakuwa accessed. Maovu yanatu access. Marafiki wabaya unapata wanakufuata tu mpaka unashindwa, kwani ni mimi wameona? How did they access me? With bad characters that is erupting my character. Then at the end you get yourself indulging in evil because they can access you. But when the Holy Spirit comes upon you, anakuwa ni kama moto umewaka ndani yako. When evil begins to see you, inakimbia mbio. Praise God.
Amen.
And I thank God because hachagui wa kujaza roho, anaweza kuwajaza nyote. And that is what I believe today. Mtajazwa roho.
Amen.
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 Ukiangalia nzi na uangalie jiko. Jiko ikiwa ina makaa na inachoma, hakuna nzi anaweza kukaribia, lakini ile makaa itolewe iwachwe ikiwa cold. Hizi zinakuja zinakaa hapo na hazina haraka, zinakaa tu mpaka utakapoweka makaa. So the Holy Spirit ni moto ambaye akiingia kwa mtu, I believe he transforms you. Then akishafanya hivyo, nothing evil will come close to you. Amen.
Amen.
I've experienced mapepo inanyonga watu. Mimi nimeona. Tumetoka another meeting, we have preached powerfully. Na muombeange watumishi wa Mungu because we face evil, mapepo tunakimbiana nayo before we preach and even after. Wengine wakitoka kwa madhabahu wanakimbizwa na mapepo kwa barabara. Nasema ndio huyo alitufukuza kwa barabara, sasa tumekuja. Kuna mhubiri alihubiri akafukuza mapepo kwa mikutano. Alipofika nyumbani kwake alipata mke wake yule yule mwenye anapenda, mwenye ni mama wa watoto wake, amebeba shoka, anamgoja. Anamwambia, nimekutaka sana ufike, nasikia kukugonga hii shoka nikumalize. Akajua ni ile mapepo nilifanya nini, nilifukuza kwa church. Na alipofika hapo sasa alianza toka, the same same thing. So mnaona vile inafaa. So unahubiri then unasikia ni kama unanyongwa usiku. Unajua ukinyongwa miguu ni kama okay, unanyongwa alafu unajaribu kusema Jesus na unasikia ni kama haiendi, sauti haitoki. So unajaribu kurusha miguu juu ya, ni kama baiskeli unaendesha juu ya hewa. So I faced the same thing. I quoted one scripture. Then immediately that thing went away. And the Holy Spirit was full in the house. I prayed for 30 minutes. Nikarudi kulala. Hakuna kitu ilikuja mpaka leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So if you want to, ukitaka kushinda hivyo, jazwa na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let us read another scripture.
Ama tuendelee kidogo. Then that which is born of the flesh, verse number 6, is flesh. Kile ambacho kimezaliwa na mwili ni cha mwili. And that which is born of the spirit is spirit. Na kile ambacho kimejazwa na roho, ambacho kimezaliwa kwa roho, ni roho. Kwa hivyo Yesu alisema mtu anaweza kujazwa na roho. Na ukiangalia kama Yesu alikuwa amejazwa roho. In the Bible inasema in the book of Luke chapter 3, I believe, no, chapter 4, ambako Yesu ameongozwa na Roho Mtakatifu akaenda nyikani akafunga siku 40. Hii ni kitu ambayo haiwezekani kwa mtu wa kawaida. This thing is not possible kwa mtu wa kawaida. Kufunga siku hizo zote si rahisi unless you are filled of the Spirit. Hata mimi nimewahi kujaribu na nini sikuweza until I received the Holy Spirit. It becomes easy. So Yesu akiwa ameongozwa na Roho akaenda nyikani akafunga siku 40. When you are filled of the Holy Spirit, kuna vitu I want to speak without fear, boldly. There are some things ambazo science does not prove in your life. Because it says siku ya saba unaweza kukufa without food. But the Holy Spirit, Jesus is fasting 40. We are evidence. I have ever fasted all the 21 days without dying. So you can be filled of the Holy Spirit and nothing evil comes to you. Praise the name of Jesus.
Amen.
It is possible. Yesu akaongozwa na Roho. So kujazwa na Roho Mtakatifu should be one thing which we should desire. Wengine wetu tuko shule, we are learning. Lakini what is happening in our schools is evil. Maovu yameongezeka in our time. Unless we are filled of Him, I want to tell you we cannot overcome. Nyinyi mnasikia tu shule zinachomwa, shule zinaenda strike. You don't know what is behind this. You don't know what is behind this. Siku hizi ulevi umeongezeka all over, you know this. Mimi nilipozaliwa hivi, by the way, niliona bangi 20, it was 2016 nikiwa mtu mkubwa. But siku hizi mpaka mtoto mdogo ashajua hii ni bangi, hii ni pombe na hii ni sigara. Because evil has increased. Evil has increased in schools. Nilienda kuhubiri shule ingine. Then I was preparing a message. Mimi nimeanza ninaambia Bwana asifiwe, tuabudu kidogo, amen, tuimbe, tuombe. Sasa wamekaa wasikize neno. Then all of a sudden the word I was having ilipotea kabisa. I was like nimekuwa attacked. Umewahi kusimama mbele ya watu na ukose cha kusema? Unasikia ni kama unaweza anguka chini, uzirai na usiamke. That 1 hour ulipewa uamke after 1 hour. Uambie ninasikia vibaya sana. Tuende hospitali. Amen. So nilisikia ni kama nikasoma one whole chapter. Hakuna ufunuo. Kama saa hii nimesoma scriptures mbili na bado na niko na zingine hata sijui, have not even started. So nikasoma another chapter, chapter si verse. There another chapter. Nikasoma chapter ya 3, nawaambia tuendelee kidogo. Chapter number 8 tumefika hapo, tunasoma, najaribu kuelaborate haikuji. Tusome hiyo ingine, nasoma tena. 3 good chapters. Notes niko nazo, niko vile niko hivi. Alafu nawaambia tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo neno. Amen. Amen. Hakuna neno. Nilisikia nimekwisha. Nikawaambia, nikajua sasa kuna maneno hapa. Ni wasichana kumbe. Na wameimba vizuri hapa. Tumeimba sasa ni neno. Hey. Hakuna neno. 30 minutes zimeisha. Na unajua shule itaanza program. Wow. So nikawaambia let us stand up. Wakasimama. Close your eyes. Wakafunga macho. The Tuliabudu kidogo, nikawaambia sasa waacha tuanze kuomba. Tulipoanza kuomba, tuliomba 1 minute. The second minute nilisikia uwepo wa Mungu umejaa kwa hall. Then one of the girls alikimbia kutoka nje, sikujua alitoka wapi, amekimbia mpaka hapa, akaanguka chini, akaanza kugaagaa. I was like, ndio hiyo sasa maneno imekuja. Then she really spoke. We were two girls in another room, na tumekufunga kabisa, haungeweza kuhubiri hapa until you began to pray in tongues in the altar. Nilipoomba walishindwa ni nini hii. Then they had called me, sijui waliniita namna gani, wakanifunga kabisa. Mimi ninasoma chapter after chapter na hakuna word inakuja mpaka unasema, si mmeona kuna full stop hapo, kuna exclamation mark, eh? Na mkiona kuna question mark mnasoma vizuri. Hebu tusome hizo zote. So that is what I was doing. Niliona maneno. Na kuna heading hapo, eh? Tumesoma, tusome tena. Ai, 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 ai. After confessing that, the other girl akaenda akamleta hapa, wakaokoka hapa. Mimi ni hata hatukuendelea, hata sikuhubiri. We prayed for that, for those other minutes ambazo zilikuwa zimebaki, na Roho wa Bwana alifanya mambo makubwa in that school. Mpaka sasa nilipotoka, wengine walikuwa wamejazwa Roho hapo wamelala. Sasa na kuna walimu wengine wenye hawaelewi Roho Mtakatifu ni nini. Anakuja anaangalia, anapata watu wamelala chini. Umeua watu? Ha? Wewe umekuja shule kuua watu. Nilifanywa ningoje waamke ndio niachiliwe, kwa sababu ningeenda wakiwa wamelala chini ingekuwa kesi ingine. Sasa wakaamka ndio nikabidi niondoke. Sasa wakaniambia, na hii inakuanga nini? Kwa sababu hii ni nini? Lazima haya. Nikawaambia ni Roho Mtakatifu. Nikuombea na wewe ujazwe. Akasema nianguke hivi? Hapana. Haiwezekani, wacha ikae. Kwa hivyo the Holy Spirit is able to do some things ambazo ni extraordinary. Praise the name of Jesus.
Amen.
I was in another meeting. Then the Holy Spirit akaniambia hubiri kuhusu curses. Sasa mimi sija prepare kuhusu curses, nikajaribu kukumbuka ni scripture gani inasema curses. Nikamwambia tusimame tuombe. Nikaomba in another tongues, a scripture came in the altar hapo hapo. Nikamwambia tusome leo, tunataka kufundishana kuhusu curses. So na hii ilikuwa hapa kwetu. Nimetoka Nairobi tu mwezi wa 10 tu. Nikamwambia leo tunataka kusoma kuhusu curses, na ninajifanya ninasoma kwa book na sina note. Kenye nilikuwa nataka kusoma imefanya nini? Imebadilishwa kwa madhabahu. Nikasoma scripture. Alafu all of a sudden Mungu akanipa ufunuo, akaniambia the areas of curses. Nikazungumzia hapo, kumbe kuna watu wameoperate in curses. So nilipowaambia waacha sasa tuanze kuomba, the Holy Spirit came akaanza kufanya deliverance kwa watu. So wakati mwingine tunapata neno hapa mbele. Kama saa hii I was having two books. We thank God. Amen. So the Holy Spirit is able to do that. Tukirudi tena nitafunza kuhusu njia za kujazwa Roho. Then we will get another time to continue from there. Amen.
Amen.
Yeah, we want to go for a short break.
Ayayaya, twaingia